Karibu bwana.
Asante.
Eh, karibu sana.
Mwenyekiti, mimi nimekuja mwenzio.
Ndio.
Mimi nina shida.
Karibu kae, karibu kae kwanza.
Mwenyekiti, mimi nina shida.
Ndio.
Jana mimi nilikuwa katika pitapita zangu.
Eh.
Nikakutana na vijana wa pale wa bondeni. Nikakutana na kijana mmoja. Tukasalimiana tayari akawa amenipola simu. Sasa mimi hata jina lake simjui. Mwenyekiti, utanisaidiaje? Naomba unisaidie.
Ah, sawa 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 binti. Huyo kijana unamjua?
Mimi simjui, ila nikimwona tu sura yake namjua. Naomba unisaidie.
Ah, kwa sura namjua?
Ndio, kwa sura namjua.
Sawa. Kesi yako hiyo sio ngumu sana.
Ndio.
Ni ya kawaida. Ila mimi na namna ya kukusaidia wewe. Sawa eh?
Ndio.
Eh, sasa punguza jaziba.
Sawa mwenyekiti.
Eh, wewe punguza jaziba. Hii kesi yako hii tutaipeleka vizuri tu.
Sawa. Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mwenyekiti, mimi nitakushukuru sana.
Eh. Kaa chini, wewe kaa chini tuongee kwanza.
Sawa.
Sawa eh? Au vijana tabia yao hata mimi mtaani hapa nilishawahi kuipata hiyo historia yao.
Ndio.
Kwamba wana mtindo wanapola watu simu zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi cha kufanya hapo inabidi niandike barua tupeleke kwanza polisi.
Ndio. Sawa mwenyekiti.
Hapo hapo tutajua namna nyingine ya kufanya kwa sababu mimi nitaandika hapa barua.
Ndio.
Hapo nitaipeleka huko kituo cha polisi. Itaenda kushughulikiwa hiyo kesi, hiyo kijana atatumiwa mgambo au polisi wenyewe watafanya majukumu yao.
Sawa mwenyekiti.
Eh, kuhusu hilo toa shaka.
Sawa basi mimi naenda, ila namba tu nisimamie.
Haya bwana, hiyo imeisha hiyo.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Vijana hawa bwana. Kila siku kesi hapa haiishi. Huyu kaibiwa hichi, mara huyu kaibiwa pochi, huyu kaja kaibiwa hichi. Kila sawa ndio.
Odi. Odi. Fungua mlango shoga yangu. Watu wangu wanatamani hata kulia mzao kama nilivyokuwa nakwambia ni matatizo kibao yamenijia.
Karibu basi ukae.
Shoga yangu mwenzako kama naofujua shoga yangu. Sipiti siku tatu bila kwako. Si unajua bila kuja kwako.
Eh.
Lakini shoga yangu hapo nikwambia leo na siku ya tatu. Sili, sinywi, sifanyi shoga yangu simu yangu imejaa hapo unavyojua mzo kila kitu kipo kwenye simu yangu, madanga yangu yote kwenye simu, yaani hata sielewi kwanza.
Simu ile kubwa.
Kubwa shoga yangu.
Eh, pole yako.
Shoga yangu bado sijakuwa. Ndio nimekuja nipo ushauri, nimetoka kwa mwenyekiti, mwenyekiti kaniambia atalishughulikia, lakini nikaona nisikae kimya bila kumshirikisha yeye shoga yangu, sasa nisaidiaje?
Mimi nitakushauri na kwa mganga.
Shoga yangu unalo neno eh?
Mm.
Kweli shoga yangu eh?
Eh, tamjia mtu elewa.
Kwa shoga yangu tutaenda saa ngapi?
Hata muda wote.
Shoga yangu bwana hapo. Bwana kama vipi bwana tutakuja kumwambia kitu chochote, lakini shoga yangu naomba unipeleke. Mtoka simu yangu inaniuma.
Sasa shoga yangu hata
Twende basi shoga yangu, basi tufanye mpango twende.
Haya, twende. Mfanya kazi. Dada wa kazi. Hadi. Dada wa kazi. Tuletee masweta.
Shoga yangu asante.
Sasa mnakuja nitakuachia hapa. Akirudi babako mtengee chakula, afu mwachie maji ya kuoga.
Lakini shoga yangu na wewe. Shoga yangu naye mbona hujiongezi?
Mhm.
Shoga yangu dada wa kazi mzuri kakupita wewe unakaa naye ndani wewe unakubali shoga yangu.
Ndio hivyo.
Hebu nenda katafute dada kibaya baya yako mwenyewe kama unavyojua mtu amilopolo utajua mwenyewe. Yaani shoga yangu yani unanikera sana. Yaani unamwona dada wa kazi mzuri, yani mzuri wewe mbaya. Shoga yangu unaona unakubali. Ah. Shoga yangu na wewe. Kwani kwa msalamu mbali tu shoga yangu.
Sio mbali sana hivi.
Shoga yangu mimi mpaka nachoka. Ni kwani kwanza hatufiki.
Twende bwana, vumilia.
Hata kama ndo hizo shida jamani. Na ndo uchawi shoga yangu, hata sikuamini.
Kabisa
Karibuni, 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 karibuni.
Karibuni, karibuni sana, karibuni.
Asante. Mganga, nimemleta rafiki yangu hapa ana shida.
Naam. Ana shida. Wakulu, wakulu, naomba mje wakulu. Msiogope, msiogope. Unaweza kusogea tu hapa mbele hapa. Ongea shida yenu. Anasema mna shida kweli, na shida hiyo anaijua.
Tawile, tawile.
Ndio. Anasema ameibiwa simu mbili kubwa na ndogo.
Tawile mtaalamu, tawile.
Ndio. Anasema huyo kijana aliyeiba hiyo simu ni mwenye umri wa miaka 18, tena ni mweupe mrefu.
Tawile, tawile.
Anasema anaweza kuwasaidia.
Naomba utusaidie Tawile, naomba utusaidie.
Ila kuna masharti kama mtayaweza hayo, anasema anaweza kuwasaidia.
Tunaweza.
Tunaweza mtaalamu.
Anasema mlete mjusi mwenye mwanya.
Tunamtolea wapi mtaalamu? Naomba utusaidie.
Anasema hawezi kugeuza masharti yake.
Tunaomba mtaalamu, tuna shida, tunaomba utusaidie.
Anasema ataweza kuwasaidia endapo mkikubali sharti la pili kuu la mwisho.
Ndio.
Anasema mje hapa na shilingi 800,000 kuwasaidia.
Mtaalamu. Ile hiyo hela tu tunapata wapi mtaalamu? Simu yenyewe tumenunua 200,000.
Anasema kama mtu aweza kuja na shilingi 800,000 ataweza kuwasaidia.
Tunaomba utusaidie, tuna shida mtaalamu, tumetoka mbali, naomba utusaidie, tunaomba.
Anasema lazima mje na shilingi 800,000 hiyo siku ya Jumamosi.
Sawa, haina shida, sisi tutakuja nayo, lakini tunaomba tusaidie.
Ndio, anasema atawapa dawa. Hiyo dawa mtaenda kuvunja njia panda saa 9 za mchana.
Sawa.
Ndio. Yeye anasema mnaweza kusimama. Yeah. Anasema mmeiona hii?
Ndio.
Hii inaitwa kipusa.
Ndio.
Saa 8 mchana mkavunje njia panda.
Sawa.
Bila kukosea. Na mnatakiwa mnavyoenda msigeuke nyuma, mkigeuka nyuma mnavunja masharti.
Sawa.
Hiyo siku ya Jumamosi mlete hiyo 800,000 bila kukosea.
Sawa, haina shida.
Mkikosea msipoleta hiyo 800,000 kitakachowakuta sisi msitufate.
Sawa.
Hii hapa.
Aya.
Chaulambe, chaulambe, chaulambe. Chaulambe, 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 cha. Chaulambe, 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 chaulambe.